Sisi kwenye timu yetu hatuna kuchungana, hatuna wasiwasi na hilo. Unachoweza kufanya ukiona kwamba labda ni shida sana, unakaa pembeni, unaacha mechi iishe. Kama una upendo sana na timu yako ya Simba, hakuna mtu anakuzuia, lakini tunaamini kila mtu, tunamwamini kila mtu, na ikija Yanga tunafanya vizuri. Akili kichaa, akili ambayo sio timamu kwenda kuhujumu mtoto wako nyumbani.
Ndio.
Sidhani kama kuna baba anaweza akafanya hivyo, ni ngumu sana. Sijui, lakini sisi tunacho, ikishinda Pamba, mimi kama kiongozi, msaidizi mwingine, kocha, sijui nani, anapata sifa kwamba Pamba imeifunga Yanga. CV yangu inakuwa kutokana na ushindi wa kuifunga Simba.
Ndio.
Na mimi nataka CV duniani kwamba niliifunga Pamba nikiwa mwenyekiti, jambo dogo kaka.
Ndio.
Na mimi nataka CV duniani kwamba niliifunga Pamba nikiwa mwenyekiti, jambo dogo kaka. Naomba waamuzi wachezeshe fair, hicho tu ndio nachokuomba unisisitizie huko, wala hakuna kingine.
Hebu rekebisha vizuri hapo.
Lakini leo tumekuwa
Rekebisha vizuri hapo.
nasema tukaifunga pa Simba, sawa?
Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
CV yetu sisi viongozi itakuwa kwamba tumeifunga Simba katika uwanja wa CCM Kirumba. Watauliza viongozi ni kina nani, mlezi ni nani? Kwani sisi hatupendi kupanda nani na tukapata CV nzuri kwamba tumemfunga Simba? Tunapenda.
Lakini Bigi Kotecha, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaaminika wana mapenzi na wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine hilo likoje?
Mimi sina kadi ya Simba, ungetafuta kadi namba ukanipa, ukaniambia mwanachama namba fulani. Kwa hiyo ni vitu vipo tu ambavyo vinasemwa leo huyu yuko huku yuko huku, ni vitu vya kawaida sana, lakini mimi nikuhakikishie katika Pamba hatuna hilo, hatuna hujuma, hatuna nini. Sikatai, nchini kote Tanzania hakuna sehemu ambako hakuna washabiki wa Yanga wa Simba, watu ziko kwenye damu ziko, lakini inapofika swala la Pamba, upamba unawekwa mbele, si umeelewa vizuri? Na ndio maana sisi kwenye timu
Na mmoja kati ya waandamizi katika timu hiyo, pengine maandalizi kuelekea dhidi ya Simba mmejiandaaje?
Pamba iko vizuri, kila kitu sawa sawa, na tunasubiri muda ufike tuweze kuingia uwanjani. Na sisi mechi ya Simba tunachukulia kama mechi zingine, yaani huwezi ukapania sana mechi ukasema Simba, yaani timu zote sisi kwetu ni sawa, ni timu ngumu, timu zina ubora. Kwa hiyo tunajipanga kuona kwamba tunacheza na timu ambayo kwenye ligi kuu.
Lakini Bigi Kotecha, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaaminika wana mapenzi na wekundu wa Msimbazi Simba, pengine hilo likoje?
Mimi sina kadi ya Simba, ungetafuta kadi namba ukanipa, ukaniambia mwanachama namba fulani. Kwa hiyo ni vitu vipo tu ambavyo vinasemwa leo huyu yuko huku yuko huku, ni vitu vya kawaida sana, lakini sisi tunachoangalia hapa ni upamba.
Yanapoangaliwa maslahi mazima ya Pamba Jiji ambao sasa hivi inaonekana ni timu iko ndio.
Unajua, bila Pamba Jiji ligi kuu Mwanza tusingeiona. Bila Pamba Jiji mji wa Mwanza na jiji la Mwanza na kanda ya Ziwa isingechangamka. Kwa hiyo tunaheshimu sana Pamba kuliko kitu kingine chochote. Hata uchumi wa Mwanza ikija Simba, Yanga, Azam, watu wanakuwa wengi, uchumi wetu wa Mwanza unakuwa. Bodaboda zinafanya kazi, saluni zinafanya kazi, muuza uji anafanya kazi, gesi zinafanya kazi, hoteli dex zinafanya kazi. Kwa hiyo kila kitu ambacho timu kubwa zikija Mwanza tunapata uchumi kwa sababu ya klabu ya Pamba. Kwa hiyo tunaiheshimu sana Pamba kuliko kitu kingine chochote kwa sasa hivi, kwa sababu ndio imetufanya tuonekane, tupate mechi, mambo yaende. Bila Pamba mzee, tungekuwa wapi leo?
Kwa hiyo yote katika yote, unataka kuwaambia hata wale wengine ambao wanaendeleza mapenzi na hizi timu pengine kufanya usaliti kuhusiana na timu yao kwa sababu na mapenzi na timu fulani na wanatokea mwanzo, ungewaambiaje?
Unasema kuna katika kidogo, unasema
Nasema kwa wale ambao wana mapenzi na timu moja, mfano Simba, lakini wanataka kwenda labda kuhujumu Pamba kwa sababu ya furaha zao, ungewaambiaje?
ya, katika mpira swala la mtu kuwa na mapenzi na timu na swala la kuhujumu ni vitu ambavyo watu wameshajenga imani kubwa sana. Unawezaje kuhujumu? Unawezaje kufanya kila timu ya Pamba mle ndani na viongozi wa kila aina, kila itikadi, na kibaya zaidi au kizuri zaidi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye ndio rais wa mkoa wa Mwanza ndio mlezi wa timu ya Pamba. Unategemea nani anakwenda kuhujumu pale wakati ndugu yetu anafanya kazi kubwa? Hata yeye ilipokuja Yanga hakuhangaika na mambo ya Yanga wala si nini. Kwa hiyo sisi hapo wote kuanzia yeye tunaangalia Pamba kwanza, na anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akafanya upumbavu kwa sahani ambayo analia yeye. Sahani ambayo anailia mzee inabidi uiheshimu, kwa sababu ndio inatufanya Mwanza tupate michezo, tupate mapato, tuendeshe timu yetu.
Sasa leo akitokea mtu anaisaliti Pamba, atakuwa mimi sioni kama ana akili, atakuwa ni mwenda wazimu.
Kwa hiyo kama mlivyofanya msimu uliopita, kuna baadhi ambao walikuwa na mapenzi na timu fulani mkawapumzisha ili wawapishe mkiwa na maandalizi kuelekea kwenye tukio muhimu sana, na msimu huu mmefanya hivyo hivyo tena.
Pamba hatupumzishani, Pamba hatuna utaratibu, watu wanafanyaga wenyewe tu kwamba mimi naona niko hivi, ngoja nikae hivi, lakini hakuna sehemu mtu anakwambia pumzika tu. Pamba tunajiamini, tunafanya kazi kwa kujiamini, tunafanya kazi kwa heshima kubwa, kwa uadilifu mkubwa. Kwa hiyo ni timu ambayo inajichunga yenyewe, wala hatuna ikija Yanga, ikija Simba, ikija nani. Ukishaanza kuingiza hayo utaingia pabaya. Kwa hiyo sisi tunaingia kwenda kucheza, kuna kushinda, kuna kutoka sare au kuna kufungwa, lakini matarajio yetu makubwa ni kwamba tushinde ili tupate point tatu tusonge. Pamba ikifanya vizuri na sisi tunazidi kupumua Mwanza, tunapata michezo. Unaweza kujinyonga mwenyewe kaka, ukajiua, haiwezekani. Sisi tuko nafasi ya juu leo. Sisi Pamba tukiwa nafasi ya juu ya nne juu, tunasafiri kwenda nje kwa ndege, tunataka goli la mama. Mimi kama mwenyekiti nitaenda nje pia, kwani sipendi kwenda nje na timu ya Pamba? Si nitakuwa mjinga?
Kwa hiyo mwenyekiti, mpaka sasa watu ambao wanakuzunguka manake umeshawaambia kabisa jamani, tuisimamie Pamba, tuache mapenzi na timu za Kariakoo hazitusaidii.
Yaani mtu ukiwa na akili timamu, sawa, utakiwi kabisa kwenye swala la, ikifika swala la Pamba na hizi timu inatakiwa upambane Pamba iweze kufanya vizuri, lakini kama mtu una matatizo ya akili unaweza ukasaliti timu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wote tuko kitu kimoja, tunasaidiana kuweza kufanya jambo tukiongoza na mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye ni mlezi, anafanya kazi kubwa na tunamwamini sana kwa kazi anayoifanya, lakini hakuna katika Pamba sisi hatiliani mashaka, hatuhujumiani. Mtu ukifungwa unafungwa kihalali, ukitoka sare unatoka sare kihalali. Kwa hiyo hatuko kwenye hilo, tunachoangalia ni kuona Pamba inashindani, wala hayo mambo si tuyawazi, kwa sababu sisi kila mtu ana akili timamu, anajua anachokifanya. Hivi hivi haiwezekani. Unawezaje kwenda kumhujumu mtoto wako wa nyumbani ili mtoto wa jirani afaulu? Utakuta kwa na akili timamu kweli?
Nilikuwa nasema kwa hiyo kama mwenyekiti wa Pamba Jiji, bila shaka umewaambia wanaokuzunguka kwamba bwana tufanye kitu fulani, kwa sababu unaweza kuwa na msimamo mwenyekiti, lakini wanao walioko pembeni wakaanza kuvujisha siri za Pamba na pengine kuhujumia kwa namna fulani.
Mimi nikuhakikishie katika Pamba hatuna hilo, hatuna hujuma, hatuna nini. Sikatai, nchini kote Tanzania hakuna sehemu ambako hakuna washabiki wa Yanga wa Simba, watu ziko kwenye damu ziko, lakini inapofika swala la Pamba, upamba unawekwa mbele, si umeelewa vizuri? Na ndio maana sisi kwenye timu yetu hatuna kuchungana, hatuna wasiwasi na hilo. Unachoweza kufanya ukiona kwamba labda ni shida sana, unakaa pembeni, unaacha mechi ishe. Kama una upendo sana na timu yako ya Simba, hakuna mtu anakuzuia, lakini tunaamini kila mtu, tunamwamini kila mtu, na ikija Yanga tunafanya vizuri, ikija tunafanya. Umeona hata Azam tunavyomsumbua. Kwa hiyo likitokea la kufungwa ni kufungwa kiwanjani, likitokea saa, likitokea kushinda ni ushindi wa sisi wote, wala hakuna shida kwenye. Lakini ujue tunacheza na timu ngumu, timu ambayo ina uzoefu mkubwa kama ilivyo Yanga na kama ilivyo Azam. Lakini Azam uliona hapa juzi imemsomesha Yanga, lakini kwa Pamba alipata shida sana. Kwa hiyo ubora wa Pamba ni mkubwa, si Pamba ina wachezaji wazuri, isipokuwa uamuzi unaokuwa uwanjani uwe fair kwa timu ya Pamba na timu zingine zote. Hilo ndio mliangalia sana kuliko kuangalia Simba na Yanga. Mmeona matokeo hivi karibuni yanaendeleaje, mmeona mambo yanaendaje, lakini tunaomba tu uamuzi watakaochezesha wawe fair, uone Pamba itakavyocheza mpira. Ikiwa namna hiyo sioni shida, na mimi naamini sana bodi ya ligi inafanya kazi nzuri, watasimamia hilo, hatuna shaka nao. Lakini kama watatokea waamuzi wakapinda itakuwa ni mbaya, lakini wakinyoosha maneno mzee, Simba kutoka hapa ni bahati sana.
Acha bwana. Kwa hiyo Simba hapo umeshawekea mikakati, Simba hawatoki hapo Mwanza.
Pamba ni kubwa, ina historia ndugu yangu, angalia miaka ya nyuma mpaka ilipofika Pamba hapa. Pamba ina nguvu, Pamba ni timu kubwa na ina mashabiki wengi. Sasa kinachokuja kuponza ni baadhi ya waamuzi wachache wakiingia mle wanasahau kwamba wako kwa ajili gani, wanakwenda wanafanya. Umeangalia michezo hivi karibuni, umeona mtu anakwenda, kwa mfano mtu wa Pamba kama anakwenda golini anakatwa, ni lazima atoe penalty, huwezi ukaacha. Yes, yasitokea hayo, yakitokea hayo itakuwa ni mbaya, alafu baadaye mtatafuta mchawi kwamba fulani alikuwa Simba, fulani alikuwa Yanga, wakati jambo halipo. Umeelewa ndugu zangu?
Sawa, lakini
Pamba iko vizuri na wachezaji wa nje wana uzoefu mkubwa.
Ndio. Tumeona kama kina Matthew Tegesi wamekuwa ni bora sana. Vipi lakini kuna baadhi ya watu ambao wameshakaa pembeni tayari kupisha kwamba bwana, sisi tuna mapenzi sana na Simba, hebu ngoja tukae pembeni hivi tuache huru, au hawajatokea?
Hakuna katika Pamba hilo swala la mtu akae pembeni eti kwa sababu yuko Simba. Hakuna mtu akiamua mwenyewe kukaa pembeni kwa maamuzi yake anaweza akakaa, lakini sisi hatuna amri ya kusema fulani akae pembeni. Hatujue mwana Simba uwe mwana Yanga, tunachoangalia ni ushindi wa Pamba. Narudia tena, utakuwa na akili kichaa, akili ambayo sio timamu kwenda kuhujumu mtoto wako nyumbani.
Ndio.
Sidhani kama kuna baba anaweza akafanya hivyo, ni ngumu sana. Sijui, lakini sisi tunacho, ikishinda Pamba, mimi kama kiongozi, msaidizi mwingine, kocha, sijui nani, anapata sifa kwamba Pamba imeifunga Yanga. CV yangu inakuwa kutokana na ushindi wa kuifunga Simba, si umenielewa?
Ndio.
Na mimi nataka CV duniani kwamba nilifunga Pamba nikiwa mwenyekiti. Jambo dogo kaka.
Hebu rekebisha vizuri hapo.
Hivi leo tumekuwa
Rekebisha vizuri hapo.
nasema tukaifunga Simba, sawa?
Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
CV yetu sisi viongozi itakuwa kwamba tumeifunga Simba katika uwanja wa CCM Kirumba. Watauliza viongozi ni kina nani, mlezi ni nani? Kwani sisi hatupendi kupanda nani na tukapata CV nzuri kwamba tumemfunga Simba? Tunapenda.
Sawa, vipi kuhusiana na swala la motisha kwa wachezaji?
Umeelewa?
Tumeona kuna pesa ya mkuu wa mkoa imewekwa mezani kama milioni 10. Sasa wewe ndio mwenyekiti, unaweza ukatuambia ndivyo ilivyo au kuna kitu cha tofauti?
Naweza kuambia mambo ya bonus zamani tulikuwa tunayaweka wazi sana, ileta shida, lakini kwa sasa bonus ikishatolewa na mheshimiwa mkuu wa mkoa, yeye ndio kiongozi wetu mkuu, hamna mtu anaweza kahoji, ndio kiongozi wa mkoa, ni mwenye mamlaka makubwa. Mimi binafsi siwezi kuongelea swala lake yeye kimaadili, sitakiwi kwa sababu ni kiongozi wangu wa juu, isipokuwa mimi kama Pamba ahadi zipo, ziko vizuri na wachezaji wanajua nini wanafanya, sio lazima kutangaza, wao wanajua wanafanya nini. Kwa hiyo hilo lipo kama Pamba.
Kwa hiyo kuna pesa, ndio.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa akitoka ana mamlaka yake na ndio mkubwa wetu wa mkoa, tunamheshimu. Kwa hiyo sitaki kuongelea swala la mkuu wa mkoa kwamba ametoa, mimi huko mdogo sana bwana.
Kwa hiyo kumbe kuna pesa ya mkuu wa mkoa ambayo imetoka, lakini pia kuna
Pesa ya mkuu wa mkoa umeisema wewe, mimi sijaisema, wewe ndio umeniuliza.
sawa, lakini pia kuna posho za klabu kama bonus
Kaka, Pamba ni timu kubwa. Pamba wanalipwa vizuri, wanakula vizuri, wanapata bonus vizuri, wanapata mishahara vizuri. Ukifunga goli unapata bonus, ukitoa pasi unapata bonus. Mbona ni vitu vya kawaida? Na kesho tunaingia na basi jipya uwanjani, liko Mwanza tayari.
limeingia jipya kabisa.
Tunaelewa vizuri. Lipo basi hapa zuri tu, special kwa ajili ya kuzindua kumfunga Simba.
Acha bwana, hongereni sana bwana.
Huo ndio ukweli. Hebu hujaliona kwenye mitandao, tafuta uone.
Ni basi ya aina gani hilo?
Wewe liangalie, mimi namshukuru sana mlezi wetu, anahangaika usiku na mchana, tumepata basi hapa.
Mkuu wa mkoa huyo.
Sio wa kawaida, anachapa kazi. Yaani katika wakuu wa mikoa ambao tumepata, hili ni jembe mzee.
I say. Vipi lakini
Yaani huyu anafanya kazi za serikali, anafanya kazi za michezo, anafanya kazi za jamii, yuko kote kote.
Mtanda huyo?
Yuko vizuri sana kwa kweli, anatusaidia sana sana, yani kupita kiasi. Ni mtu ambaye ana akili sana katika michezo, wala huwezi kumdanganya. Nasema katika akiwepo bwana Mtanda hakuna cha mtu wa Simba wala cha nini. Haiwezekani huo mchezo. Basi jipi ameshughulikia, amefanya, limeshaingia. Tuko vizuri mzee.
Ko basi jipya na mnyama ananyolewa.
Yaani ndio tunazindua kwa mnyama, lakini katika mpira muelewe kwamba kuna kufunga, kuna kutoa draw na kushinda.
Ndio.
Uwezi ukaingia ukasema mimi leo nitamfunga tu Simba. Sisi tunatarajia kwenda kumfunga Simba, ndio mipango yetu, mikakati yetu. Mwenyezi Mungu naye ana maamuzi yake, lakini tunaomba waamuzi wachezeshe fair. Hicho tu ndio nachokuomba unisisitizie huko, wala hakuna kingine.
Lakini mwenyekiti, malengo kama ya klabu msimu huu ni mnataka mfike wapi manake? Mbakie kwenye ligi au kuna nafasi mnazitaka?
Mwaka jana sasa hivi kelele kubwa ilikuwa mnashuka mnashuka, uongo kweli?
Ndio.
Tumefanya vizuri, tumesaidiana mlezi wetu, leo tuko nafasi ya juu ya tano, lakini kwenda ya nne, ya pili, ya tatu si jambo la ajabu. Hivi leo ukipata nafasi ya kuwakilisha nchi sawa, au CRDB Cup, sasa hivi tumepangiwa na kosi, tukishinda tunaingia, tunaweza kulichukua, tunakwenda nje. Tukienda nje tayari kuna goli la mama yetu Mama Samia, rais wa Jamhuri ya Tanzania, anatoa ndege, anatoa goli la mama. Hivi unatarajia mimi mwenyekiti sasa kupanda ndege nikaenda nje na Pamba? Sinataka, lazima nifanye bidii nishinde.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi tunataka tuone kwamba Pamba inafika inawakilisha nchi wakati fulani, na ndio matarajio yetu. Kwa hiyo sisi wote kazi yetu ni moja, kuona Pamba inafanya vizuri kibidi katika top 4, ndio malengo yetu. Mwaka jana tulikuwa tuna malengo ya kutokushuka daraja, Mmeona tumepanda, tumefanya vizuri, kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie, kwa sababu Mungu anapanga, binadamu anapanga. Kwa hiyo tumuombe Mungu kwa kila kitikadi. Mimi nitaomba kwa Kihindi kwa sababu ni Muhindi, atanisikia tu Mungu.
Lakini sawa, hebu waambia wakazi wa Mwanza sasa, ushiriki wao pia ni mzuri, na kama ni mzuri ungetaka kuwaambia nini ili mfikie malengo yenu?
Katika hili, kama kuna washabiki wa Yanga, wa Simba, wa Azam, wa timu yoyote, kwanza wajitokeze uwanjani kwa wingi. Pesa itakayopatikana itasaidia timu. Na katika ligi kuu timu inapopata pesa ni kwenye mechi ya Simba na Yanga, hata unajua. Kwa hiyo kwa kija kwa viingilio wakaingia wengi, timu itapata hela, mambo yatakwenda vizuri. Lakini la pili, kila mtu amuombe kwa idii yake Pamba. La tatu ni kubwa sana, habari ya Usimba na Yanga katika mechi ya Pamba tuiache, hili ni ombi, kwa sababu Pamba ndio inatufanya tuipate Simba, tuipate Yanga. Pamba ndio inatufanya biashara ya teksi mjini iwepo, ya bodaboda iwepo, ya daladala iwepo, ya muuza karanga iwepo, ya muuza miogo iwepo, ya saluni iwepo. Ukiangalia kwenye hoteli mtu akila atakula mayai, watu wetu watauza mayai, wanauza mchicha watakula kwa sababu breakfast inatolewa. Karibu kila kitu, bili ya maji italipwa kwa wageni, service levy itatokea. Kwa hiyo ni wanatusaidia sana Pamba kupata mapato ya mtu mmoja mmoja kwa nafasi yake, hata kwa kinyozi atapata, kwa sababu watu watapata kunyoa, hata kwa kubrashi viatu. Sio, unanipata vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo tuendelee kuisapoti Pamba ili ifanye vizuri, hata kiuchumi Mwanza ikue.
Basi Bi Kotecha, mimi nikushukuru sana.
Mimi ni kushukuru, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu na nyinyi mtuombee tushinde. Lakini narudia tena kumpongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mwanza Saidi Mtanda, hakika amekuwa ni RC ambaye ni wa kuigwa na sisi kwa kweli tunajivuna kuwa naye na anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tuendelee tu kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema, na basi yote kwa yote, subiri muda na wakati ufike, tuweze. Sisi hapa Mwanza mzee, tunaomba hata ikinyesha mvua tunakipiga, sio kama Arusha.
Ndio.
Tuko vizuri, tuko vizuri.
Kwa Simba hawana cha kusingizia.
Yaani sisi hata ikinyesha maji yakajaa, kichezwe tu, hata mtu ukijaa kichezwe.
Ndio.
Sisi hata kwenye kokoto Mwanza tunacheza. Sisi ni mababe bwana.
Kwa Simba waache cha kusingizia sasa.
Yaani sisi tuna viatu vya kucheza hata kwenye maji mzee, hata vya kuogelea tunavyo. Tumejipanga sana.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana, lakini pia nimshukuru sana mdhamini wetu Jambo, anafanya kazi kubwa. Timu inapata maji wakati wote, inapata jezi, inapata nini, inapata hamasa, tunapata ice cream za Jambo, wachezaji wanakula kabla ya mechi, matumbo yanalainika.
Ndio.
Tuko vizuri sana. Njoo siku moja uone Pamba inavyoishi mzee.
Mimi nitakuja na nitakujulisha bwana, nakuja Mwanza.
Karibu sana. Nisalimie wote huko na wanaonisikiliza na nawapongeza kwa redio yenu wakati wote, karibu.
Asante sana.
Haya.
Naam, ni mwenyekiti wa Pamba Bi Kotecha ambaye nilikuwa nazungumza naye hapa. Yeye anasema mimi ni Muhindi bwana, lakini tuendelee kuomba, kila mmoja aombe kwa dua yake Pamba iweze kupata matokeo dhidi ya mnyama. Je, mnyama ataenda kuvutwa shati na Pamba Jiji? Yote ni maswali magumu ambayo yataenda kujibiwa mara baada ya mchezo kumalizika, tutajua ni kitakachoenda kutokea. Lakini mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. Naendelea kuichagua Like Media kila wakati na kila wasaa. Mpaka wakati mwingine. Chao.